Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 24. Kichwa cha somo kinasema Mwalimu mwenye hekima kubwa. Fungu ni katika Waebrania 4 fungu la 12. Imeandikwa, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa siku hii ya leo. Fungua akili zetu tuelewe kile unachohitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ni makusudi ya Mungu kuwa watu maskini na wasio na elimu wapate katika neno lake mwongozo wa hakika katika njia ya haki. Ikiwa wana nia ya dhati na wanatamani kwa moyo wao wote kuyajua mapenzi ya Mungu, hawataachwa gizani. Ni upendeleo ulio wazi kwa wote kuweza kulielewa neno la Mungu wao wenyewe. Kweli kuu za lazima kwa ajili ya wokovu zimewekwa wazi sana kama nuru ya wakati wa mchana. Na hakuna hata mmoja anapaswa kukosea na kupoteza njia yake isipokuwa wale tu wanaotaka kufuata mawazo yao binafsi badala ya kufuata mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa wazi. Aya moja ilithibitika katika wakati uliopita na itathibitika katika wakati ujao kuwa harufu nzuri ya uzima kwa ajili ya roho nyingi. Wakati wanaume na wanawake wanapochunguza kwa bidii, Biblia inafunua hazina mpya za ukweli ambazo zinang'aa kama vito vya thamani kwa ajili ya akili. Ikiwa watu wasio na elimu hawawezi kuielewa Biblia, maana yake kazi ya Kristo kwa ajili ya ulimwengu wetu ilikuwa ya bure. Kristo hakuelekeza amri ya kuyachunguza maandiko kwa waandishi na Mafarisayo peke yake, bali aliielekeza pia kwa umati wa watu wengi wa kawaida waliofurika kumsikiliza. Ikiwa Biblia haipaswi kueleweka kwa kila tabaka la watu, wawe matajiri au maskini, agizo la Mwokozi la kuyachunguza maandiko ni la nini? Kungekuwa na faida gani kuchunguza kitu ambacho hakiwezi kueleweka kabisa? Amri hii ingekuwa na maana gani ikiwa kuchunguza maandiko kusingeondoa mawingu ya makosa au yasingewezesha kuelewa mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa? Hebu kila mmoja ambaye amebarikiwa kuwa na akili na za kutafakari achukue Biblia na achunguze kurasa zake ili aweze kuelewa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yake mwenyewe. Katika kitabu hiki mafundisho ya kimungu yametolewa kwa wote. Biblia imetolewa kwa kila mmoja, kwa kila tabaka la jamii na kwa kila mahali na kila umri. Kila mmoja anapaswa kusoma Biblia mwenyewe. Usitegemee mchungaji asome Biblia kwa ajili yako. Biblia ni neno la Mungu kwako, na Kristo amelifanya neno hili kuwa wazi kiasi kwamba katika kulisoma hakuna mtu hata mmoja anayepaswa kushindwa kulielewa. Hebu mtu maskini anayekaa katika kijumba kidogo asome na alielewe neno lililotolewa na mwalimu mwenye hekima kubwa zaidi ya walimu wote waliowahi kujulikana ulimwenguni, na miongoni mwa wafalme, magavana, wanasiasa, hakuna hata mmoja aliye mkuu kuliko yeye. Signs of the Times, Julai 11, 1906. Tafakari zaidi. Kusoma Biblia kumebadilishaje akili yangu?